Ah, ni aje wasema, nishakula hapa hivi, niko na ubao ni aje. Acha nikatupe hii takataka kiasi. Nilima na ubao ni aje, mpaka nimekaa mkubae dishi hapa Chipotle. Trash iko wapi? Oh, ndio trash. Ah, mazee, sikia ubao ni aje. Kwa kibae bae maparts, nishamalizana nayo. Sasa kuingia home bana. Nimekimbia kimbia yani 2 days in a row. Nilikuwa nikibuy buy parts jana, leo. Oh, mazee. Bumper nikavunja, nimevunja hii burungo by the way. Naona hii hapa hivi inaitwa T45, ni kama torque ile ya kufungua fungua ile. Hii ni socket, hii imevunjika. So imebidi ni buy the whole set. Nimeoga nayo already. So nimekam kwa hii restaurant inaitwa Chipotle Mexican Grill. Nimedishi, acha niingie home. Maze sikuwa na intend kudo video usiku lakini it is what it is, man. Nimekuwa busy mbaya. Sasa tuende basi, acha niwashe gari. Ah, mazee nimechoka nianze. Wow. Anyway, ndio hivyo mazee, ni maintenance ya truck kama kawaida. Wacha nikate ngoma. It's about 24 minutes to home. Kenani. Jana niko nimetravel nimeenda sijui wapi kubuy parts. Leo tena imeanza tena story ingine hivyo hivyo. So hapa nimekam Elk River. Niliingia kwa dealership jana kubuy ma bolts na nuts za hiyo bumper. Hawakuwa naye bana, hawakuwa naye kabisa. So ikabidi nikawa nimeulizia leo, nimeambiwa nimezunguka kama sijui place dealership kama tatu. Nikamwambia tu wife ni aje, wewe piga simu before niende hapa hivyo kama wako naye. Bahati mmoja alikuwa naye, nimekosa tu bolt moja though, but nilikuwa na buy extra. Na need 8, walikuwa na 9. Nitakubuy kama 10 hivi nikuwe naye backup. Unajua ile story ya bumper, yule dem alinigonga bumper alafu insurance imenitumia do, imenitumia check. Sasa ikabidi ni fix mwenyewe, siwezi peleka kwa shop. Alafu hiyo do wamenitumia ni ile wamepiga piga mahesabu zao. So siwezi afford kupeleka kwa dealership nifixiwe. So the best thing ile nimebuy part mwenyewe, nimeidrive mwenyewe. Inanibother lakini sawa, tunaona kama I'm trying to minimize hiyo pesa ni make sure nimeitumia yote kabisa in the best way possible. Ile bila ku exceed hiyo budget, unaona? Juu hiyo part ya katikati hiyo mid section ni kama 1500. Ile yaligonga hiyo ni 900. So wamenitumia 2300. Unaona sasa? So hiyo hata si haitoshei poa kabisa, lazima ni minimize. But anyway, sema tu kaa bora tu truck ikue, bora wamelipia, I mean, bora wamelipia, hiyo ndio muhimu. So nika hapa Elk River, hii barabara ilikuwa mpya. Tukaijenga last year, ishaisha, washafungua already. Sasa kuna exit. Kitambo kulikuwa na lights hapa hivi. Inakaa poa. Ah, acha tuende home pole pole bana. Choka ni aje. Sijakuwa job leo. So nataka ku make sure at least kama kuna vitu zinataka maintenance na work on them na yani na maximize siku. Kila siku naamka, naanza shughuli, namaliza. But hiyo ndio hustle ya kukuwa na truck zako bana. Lazima umake sure upata time kidogo tu hivi. Alafu pia na compete na weather. Leo weather ilikuwa poa lakini pata haipatikani bana. Kia nani? Anyway, siku wine sana ni ile tu nataka kuwa show. Siku intend ku make video usiku. Sema kama na make video ya kudrive na make mchana. Lakini vile siku imeenda imeenda tu hivyo na hivyo usikii. Sasa ibidi nichape tu video usiku sasa. Unaona? I was trying to avoid this kabisa kabisa. Lakini whatever, man. But at least sasa niko na bolts zote, nuts zote, hiyo piece ya bumper. Alafu kesho weather si poa sana. Unaona, wana try ku construction, wana try ku move equipment, wana try ku this week wana move equipment kwa zile ma job site. Tunafungua fungua, tuko spring by the way. Tunaingia spring. Hebu tunakaribia spring. Ile tunakaribia spring. Ama tushaingia spring. I think tushaingia spring already. So season wanajiandaa. So hii wiki wana move my equipment kwa job kama siku moja hii wiki, alafu hii ingine imekuwa tu wana move equipment. So mazee nimeisha ni aje. Sasa ni 9 p.m. Nimeanza siku asubuhi bana. Hata day off ni full time job. So nataka nimalizane na bumper juu hiyo ni kitu iko visible.
Alafu niende ni kuna bolt moja imekwama kwa Volvo, nitoe niweke mpya, na hizo bolt pia nishazibuy. Yeah, ni expe hizo bolt. Alafu ni move kwa next, niende kwa ni replace hiyo airbag, nitangojea airbag, sioni kana nini saa hii. Alafu ni change ma shocks mbili, hii ni Volvo peke yake. Then come Freightliner ina need sijui ni hydraulic ifixiwe, but hiyo sina haraka saa hii mpaka job ianze, maybe 2 weeks from now. Alafu hii ingine Western Star anibadilishie shocks kama tatu, but niambia best yangu anibadilishie, so na drive mali huko anibadilishie, nimlipe. Alafu kuna mazee, anyway, full time job, unaona. Ni mtu ambaye ni buy hao ocha ocha hivi, ni build kama ka indoor facility, naweza bring truck huko hivyo, niingishe ndani, niweke heater, ni fix, hata labda kuna bedroom hapo nilale, niamke, I work on it. Sababu pia na mama nikuwa home one day, fanya hivi, fanya hivi, mtoi hivi, unajua hivi, yani shughuli upon shughuli. Silalamiki, nasema nawapatia tu example ya siku bana. Unaona kama jana ilibidi nimshughulikie tena story za hao. The whole of kambia ni poa nikianza hizo story morning, ile early in the morning, alafu if I need to buy any part na come home nimsaidie, alafu niishie ni buy hizo parts, ni fix before the sun goes down. Wapi? Oh, do this, wapi? Oh, do that, do akia nani? Banaelewa, aelewi kama yani ni hivyo ne. I mean, what do you do? Aelewi pia mi kama nataka kuwa na day off yangu pia ni do vitu zingine. Anyway, hii ndio shughuli ya kuwa na truck by the way. Utakuwa hands on sana. Ndio muambia mazee, huwezi do vitu ni kama ati uko na option. No, you can't do that. Wewe ni karao nini? Akona ma reflector. Oh, wanna try utility. Uko na truck yako ni very hands on. If you want to make money, juu una save ile cost ya vitu unaweza fix. Unaona? Ka leo yani nilikuwa nimetoa bumper yote. Mbaki tu bolt moja, I mean nut moja nitoe. Iko nut ama bolt moja tu by the way. Na kuifungua hivi, unajua ile first of all lazima uitorque kwa mkono, just kuweka power tool ndio iharibu yote. Alafu ikavunjika, ikavunja nini yangu, bit yangu. Na hii bit si ile ati high quality, jamu buy vitu zile cheap cheap affordable. Juu mimi si full time mechanic anyway, ikavunja. Sasa nimeenda duka ya kwanza hawana, ya pili hawana. Inabidi ni buy set mzima. Na hiyo set hata si poa sana, nimebuy kama inaitwanga ni socket, alafu drive yake ni half inch drive. Yani ile kuna quarter inch drive, 3/8 drive na half inch drive. So half inch drive ni heavy duty. Sawa? Sijui ndawashow, iko hapa hivi ndawashow baadaye. Kumbushe. So nimebuy half inch drive. Sawa? Alafu by the time naibuy napigia mama, "Hey, mazee hizi vitu hazipatikani mascrew." Akaniambia, "Oh, kuna mmoja kwa Elk River." Sasa niko wapi? Niko south of the cities. Na wafunga saa ngapi? Wanafunga 8. Aki nimetoka teke teke wewe, niko sijui 45 minutes away. Nimekaa mbio ni aje, brrr, kafika hapa hivi by 7:50 wanafunga 8. At least nimeget hizo mabolts. Ndio hizi hapa hivi. Sijui kama mnaona, hata mwezi ona anyway. Sasa hii jana ilikuwa hivyo hivyo. Jana niingia home 9 by the way kuchukua bumper. Bumper ilikuwa 2 hours away. Usikii? So ni one thing after another after another after another. So lemusa masaine mfikia kama ile live ya Sunday ni TSC kidogo. Lakini sawa tu. Sawa tu. Na figure out pole pole. Alafu truck zikiingia barabara, something else new ita come up tena. Unaona? Tumeanza kama 2 weeks ago, ikavunja shock moja. Yaani ilikuwa tu too old, ikimeanza kuleak already. Nikabuy moja, nikapata kuna moja, nika order zingine tatu. Nimezichukua sijui last week. Usiku tena ka saa hii. Karibu watu wasema ati we don't have them. Nikamwambia, "What do you mean you don't have them? Nimezi order karibu 3 days ago." Oh man. Sasa ni kama cycle tu yani. But si complain, naambia tu ile vile tulisema, ile naambia what I need to do to keep my trucks running kila siku. Ni part of the job, unaona? Lazima udo hivyo. Ukipata chance, una buy tools, una buy tools, pole pole tu. Mi nilikuwa na watch YouTube video, nikasema so hizi ma si itangapa wrench kama ile monkey wrench.
Zilikuwa invented na African American hizo ma wrench. Kenya si tanga spanner, maspana. So kuna type mbili ya spanner. Kuna ile SAE. SAE ni ile America, hiyo tonga standard. SAE ni ile inaanzianga kama a quarter, alafu ile hata nimesahau hiyo arrangement. Ni kama 1 over 4, alafu kuna 5 over 8, alafu kuna 8 over 16, alafu inakuja 3 8. Unaona hivyo? Hizo ma inches, yani length ya inch, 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 inch. Mpaka I think the highest ni an inch, inch and a quarter, inch and a half, inch 3 8, hivyo hivyo. But hiyo inch 3 8 by that time ushacover at least range mzima ya hizo mabolts na nuts. Alafu kwa hiyo sasa ni ile standard, hiyo ni SAE. Naona S standard, nimesahau hiyo SAE American edition or something, sijui SAE. So kuna ile ya Europe, ile from number 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, I think mpaka 22. So hiyo ni wrench mzima, hizo set mzima za wrench. So nilibuy hizo, nilianza hizo wrench mbili by the way. Nikabuy mbili. Actually kuna buy, nilibuy nne, two sets. Kana ya best yangu fulani, yani nibuy. Nilipata deal moja poa sana kwa wase, unajua kuna wase fulani hapa hivi au waga wanauza ma tools. Zinaitwa Snap-on. Kuna Snap-on, kuna jina kama tatu hivi, nimesahau hizo zingine. But Snap-on ndio the most famous. So what they do, wako na kama truck hivi. Hiyo truck ni moving shop. So I went from one mechanic to another. Alafu kuna credit card if you want. Kama wewe ni mechanic, unaweza buy tools zako polepole hata za 10,000. Alafu wanakuoffer credit card, wanakuoffer nini? Yani ile you can buy everything you want over time. So if there's anything new, they bring it to you na kumarketia. Pia hii ni business ingine by the way. But it's a moving truck na tools. They have tools in there. Umeona sasa? So nikapata msee akafanya deal moja poa. Hizo tools hizo kama sijui 350. Aliniambia, "Hey, I got two sets of this. Do you want them?" Nikamwambia, "Well, how much are they?" Kaniambia ana get new supply, hii ni ile stock ya mwisho. Naweza kuuzia each 150 150 each. Basically half price. Askini ni buy set ngapi? Mbili. Nilibuy the whole set ya American, the whole set ya metric. Nikabuy mbili. Nikamwambia best yangu ni aje, ni aje? Akaniambia, "Ah, Albo, unajua, nipatie." Nikaona hapana. Nipatie do kwanza, alafu nikupatie. Bila do, nikaa nimekubuyia for free. Akalenga story. So moga na set mbili. Moja iko home, ingine iko truck. Kwa van, sasa iko van. So hizo ni ma wrench SAE. Nikanunua ile set ya ma ile kama ni ratcheting wrench. Ile crutch crutch crutch. Iko na kama 3 eighths na half inch. Iko na quarter inch pia. Set mzima by the way kabisa. Huyu msee aliniuzia vitu mob sana by the way kwa hiyo shop. Kumbe alikuwa ana try shut down hiyo business. So I get rid of everything inventory, alafu ndio ali shut down by the way. So niko ile kama ile itwangaje? Going away sale. Nikabuy vitu za maana na vitu kadhaa by the way, nikabuy zingine ilini cost 5000 ku get tools zangu zote. 7 years ago I think ilikuwa 2015 2016. So nikabuy impact gun, ile best yangu itanga brrr, ile unaweka hivi kama, so niko na ile interchangeable, iko na quarter inch, half inch na 3 eighths. Quarter inch, 3 eighths na half inch. Hizo ni zile madrive, ile na drive, ile shimo inaingia ndani. Alafu niko na hizo maset mzima. Ma ratcheting wrench na tools mob sana by the way za kufungua anything. Niko na set ya screwdrivers. So hizo ma ratcheting wrench niko na kadhaa. Niko na ile powerful inaitwanga DeWalt. Ndio nafaa kubuy Milwaukee. Niko na Milwaukee pia, ile vitu mob sana. Ile ni essentials za kila siku. So vitu kama kuchange mud flap, I'll do it myself. Kama kubadilisha airbag, I'll do it myself. Kama shock absorber hizo myself, vitu kama hizo. Kuchange tire bado sina hiyo equipment, but I know how to do it. Najua kudo tire. Umeona sasa? So kuna best yangu ule Pretty, yeye hujua kudo tire. Yeye do kila kitu by the way. Ako na kama moving shop. So we try and figure it out. So kama nina time, naweza do. Actually, I would love to do your maintenance full time. Alafu nikuwe nikimanage my truck. I will love that. Ubaya tukibonga na wife yangu tuna argue kila siku. Yeye ataka tu akae home. Naambia huwezi kaa home na tuna build business. Lazima utafute kama ka job hivi ndio to save more money tufungue business ingine. Sasa yeye haonangi hivyo, unaona? Hiyo ndio soka naye. But nimegundua kitu moja, mimi ni Gen X, wife ni Gen Y. Unaona, si Gen Z, Gen Y. So tuko two different generations. So hatusikizani ile time in terms of ile kuthink na logic ama kuthink na whatever it is, sijui.
So na buy two tools zote. So niko na mawrench mbili, niko na ratcheting wrench. I have a couple of stuff, by the way. Kila truck kuna kitu, yani kama hiyo, kuna hiyo spanner, kama spanner hivi, ile wrench. Niko nayo at least one in each and every truck. Kuna gloves, kuna screwdriver, zile basic needs zile. In case you need ile flathead, wacha ile star, ile plus, ile minus, ile itonga flathead. Kila truck ina flathead. Kila truck iko na pliers. Yani hivyo hivyo. Suppose kama kuna msumari imekwama kwa taya, unaweza ivuta. Mumba hizi vitu zote, by the way. So naambia dere, basi ambiage dere mali iko saa zingine. Juu nikimwambia anaweza poteza. So ndio nimeona nimebuy van, juu van yangu iko na kila kitu. Iko na battery charger hapo ndani. Nafaa kutafuta ile niweke power, ile maybe rechargeable battery or something kwa truck. I mean kwa van. So in case kama kuna battery ikikufa naweza recharge. Vitu basics tu nimelearn tu ile by doing. Unaona? So that's what we do man. Kama sasa angalia napiga piga round hapa hivi, jana nilikuwa na van maze, nili drive 3 hours, 2 hours away, alafu 2 hours back na van. So leo nimesema sitaki kuendesha van leo, iko a little bit uncomfortable. So leo nimezunguka na Q7 kuchukua parts. Hadi nimeweka tools zingine hapa, but narudisha kwa van nisisahau. Juu hii gari yoga siku hizi ni kama ile tu ya kula happy, ile ya kwenda kushoot video. Unaona? Hata Musa hii ni kwa Maisha States. Alafu van iko Al Haul. Labda ndazibadilisha sijui. I will switch the license plates. Juu ingekuwa Maisha States, hii hapa ingekuwa Maisha States, ile ingekuwa Al Haul. Hiyo van. But we'll figure it out. Ndaibadilisha baadaye. Na switcheroo. Nikiuza hii nachukua plates ni transfer kwa van. Ama niuze kama naweza zi interchange. Itakuwa poa hivyo. Ama acha tu zikae hivyo, who cares? No. Juu plates ni yangu nitakaa nayo anyway. So it is what it is. Custom plates. Unaitransfer tu, by the way, si big deal, na transfer. Kibuy gari ingine na transfer hii to the new car. So ndio hivyo bana, so naenda home pole pole hapa hivi kwa freeway na overspeed. Ah, ah, si overspeed. 70 miles an hour. Nimekuwa na long drive, hata sijawaambia muktasari. Tuko freeway hapa hivi, by the way. Karibia home. Ah. Because I don't want to make night videos anymore, but sometimes napatikana. No, sasa I don't know what to do. Napatikana tu yani ile I'm trying my best not to, napatikana tu nikimake video usiku tena. So hata sijui nitapost wapi. Hata sitaki kuipost YouTube. Juu nashindwa yani, how do you guys see these videos at night? Sijui. Kwangu inakaa weird. Ni poa kuona vitu. Ah, nimekimbia sana. Jana niliingia home 9:40, leo 9:40 tena. Na si do job, niko day off. Imagine. Na hii ni bumper tu, hata sijaingia kwa airbag na shocks. But ndaisplit kidogo. Juu mwambia wife, wacha niende asubuhi, ni work on truck asubuhi, by kitu nikienda 7 hivi, by kitu 10 hivi, if I need something, I'll come back home. Alafu nikusaidie hizo mashughuli zako. Then junafaa tunaangalia ma taxes tu itongaje ile tu hiyo jina ni gani hiyo? Reconcile, to reconcile kila kitu ma records. Ile yeah, check na mimi ni check, to counter check sisi wote wawili kama figures ziko poa. So ni poa tuko hapo si wawili. Ni poa kama mtu yeye amelala. Hata tuja move any inches na taxes ziko due next month. Kia nani? No, ziko due soon. So oh man, life ni ngumu na watoi. Ah, life ni ngumu sana. Alafu le pia sisi hatukuwagi tunafanana, we are two totally different people. Kile mimi na think, you think opposite. So tuna argue vitu yani we are on the same page but you're still arguing. Ni blue, ni dark blue, ni green, ni dark green. Karibia home sahi. I wish ningeenda kwa truck nitoe hiyo bolt. Imenikatia yani, ilikuwa tu one bolt. Pia naweza enda sijui, naweza chizi niende. Although narudi home 10 nikienda, labda ndaenda, acha tuone vile kunakaa. Naweza amua tu niende tena. Aski naweza enda uski. But ni giza na kuna baridi. If I na at least ni buy house fulani iko ocha hivi, iko na bani hivi, naweza ingisha truck ndani, I work on it peacefully. Man cave, ikuwe man cave. Hiyo barn mzima ikuwe man cave. Zabambika sana, by the way.
So naingia pale hivyo, hata si interfere, naambia wife, "Where are you?" "Oh, I'm in the country house fixing my truck." Okay. Niweke hivyo tool shed hapo, kila kitu, niweke TV, niweke ngoma. Ile tu man cave ile, unaona? Ama barn, unaona? Man cave kwa barn. Barn ni ile ya kustore equipments kwa farm. Itakuwa poa sana hivyo, by the way. But maybe I will. It depends. Kanda ndio na hii job. Juu mimi kusema kweli sahi, sijui kama naweza ingia kufanya mechanic full time. Ah, but hiyo pressure ya kufixia wasee gari, I don't think I want that. Sasa kama photography mazee, mna negotiate na msee, mna agree price, una show up, unapiga piga mapicha, umechoka ni aje? Hawajui kama umechoka juu unatembea na kamera mbili the whole day. Snap snap snap, kamera moja ina 1000, ingine ina 1000. Alafu saa ya kulipa mnaanza kusumbuana tena. Sasa shindo msee wangu bana. I've been slaving for 4 hours na kufuatafuata hapo kutafuta ma angle. Ma close shots, ma wide shots, ma intermediate shots, unaona, ma intimate shot, everything. Alafu unakata kunilipa. Niko last niliamua, ah, you know what? I don't even want to get paid. Wacha tu nifanye, I don't want to get paid. Kile na do, ndakaa tu hivyo napiga picha tu alafu nasahau story. Ah, ime slow down sana, hii speed limit ni 60. Sasa niingie ni shower, alafu labda tena napata kuchunga mtoi duties ama nioshe vyombo za kesho juu watoi wako chuo kesho. Tutaona tu yani. Nimeisha mba. Ah, wasee wangu bana. Ni poa kuchoka though, unalala fiti. Bora tu mtu yeye asiamke usiku aanze kulia. I think leo alikuwa na manini leo? Alikuwa na shots, itwangaje shots, immunization leo. So hope zisimsumbue usiku. Time zake mazee mtu yeye hizo mashindano za zinasumbuaga. But I hope zisimsumbue leo. Hope ako poa. Kwa watu wengine wadogo au maboys mazee walikuwa wanadungwa ile immunization, wana come home wanakuwa wagonjwa 2-3 days. Uzazi ni hard, ni hard sana by the way. But it's good too. When you have a kid, kuna hiyo attachment, yani everything ina concern. Unakuwa stressed, unakuwa yani inakuplay na emotions zako. Na hao ni watoi wako, so hata huwezi escape, which is good by the way. It's a good feeling. So wacha niongee na nyinyi. Ninge make video leo by the way, lakini ile sema tu niko nakimbia kimbia, yani nimekimbia mpaka nime give up zingine, sema I'll do it tomorrow, I'll do it tomorrow. So kesho naamkia, yani ilifanya ndo vitu mbili kwa hawa yetu mwalimu park van imesink juu ya winter ile soft ground. So ilifaa nichukue dump truck moja, niende nichukue gravel. Hata ilifaa nido hiyo kitu sijui juzi ijaingiana. Sorry, na bumper pia. Bumper ilikam jana, walipiga simu, it's all, so ah man. Anyway, shafika home basi kama kawaida, kama kazi. So sasa namalizia vida hapa hivi, hata nizamalizia hapa hivi. So mazee, thank you for watching. I'm gonna keep company. Tutaonana kwa see you on the next video. Sasa au sio? Poa poa basi ase. Peace. Naona peace ni hizo vidole mbili peace. Peace.